Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni bi nuril fahmi wa tulihu li ma ashkalata ufhim. Innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'limi wa tadhakkura wa tadhkiri wa nafwa wal intifaa wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafa'ana Allahu bihima amin. Naam, tunaendelea na fani yetu ya sarfa, kitabu Laamiyat-ul Af A'ali, ambayo ni Sharhu Badruddin ya Muhammad bin Maliki, eh? Katika fani ya sarfa, kitabu Laamiyat-ul Af A'ali. Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kadhalika nusarrifu al-ayati, kama hivyo tunazoswarifu aya, likaumi yashkurun, kwa ajili ya watu waweze kushukuru. Sawa. Swarfa ilichukuliwa hapo. Kadhalika nuswarifu alayati, kama hivyo tunaziswarifu aya, tunaziponda ponda aya. Meelewa? Likaumi ni kwa ajili ya watu, yashkurun, waweze kushukuru. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kala Sheikhul Imamu al-Allama, amesema Sheikh Imamu al-Allama, mwana wa zuoni mno, Badruddini, mwezi wa dini, Badruddini, mwezi wa dini, Muhammad ibnu Sheikh, mtoto wa Sheikh al-Allama, mwana wa zuoni mno, Jamalidini, kipambo cha dini, Jamalidini, kipambo cha dini, Abi Abdillahi, baba yake Abdillahi, ibn Abdillahi bin Malik, mtoto wa Abdillahi ibn Malik, Ibn Abdillahi, mtoto wa Abdillahi, ibn Maliki, mtoto wa Maliki, rahimahullahu, rahimahum, Mwenyezi Mungu awarehemu wote, warahima salafahu, na awarehemu wale watangulizi wao, Rahimahullahu, amrehemu yeye Mwenyezi Mungu, warahima salafahu, na awarehemu waliomtangulia. Sawa. Hadhihi aurakum, hizi ni karatasi, tashtamilu, zenye kukusanya, ala kasidati walidi, juu ya kasida ya mzazi wangu, rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hadhihi auraku, hizi ni karatasi, tashtamilu, zinakusanya karatasi hizi, ala kasidati walidi, juu ya kasida ya mzazi wangu, rahimahullahu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Fi abniyatil af'ali, katika majengo ya mafili. Fi abniyatil af'ali, katika kuelezea majengo ya mafili. Wama yatasilu biha, na ambayo yanafungamana yanaambatana na hayo mafili. Wama yatasilu biha, na ambayo yanaambatana na hayo mafili, Pia wala dhikri, na juu ya kutaja ma yale ambayo au ile ambayo yahataju itahitajia ilaihi minal amthila, kwenye mifano miongoni mwa mifano, Wala dhikri, na juu ya kutaja ma ile ambayo yuhutaju ilaihi itahitajiwa minal amthila, katika mifano, Wala dhikri ma, na juu ya kutaja ma, mifano ambayo yuhutaju ilaihi itahitajiwa minal amthila, katika mifano. Kwa hiyo katika kitabu hiki anataja majengo ya mafili na ambayo yanaambatana mafili, alafu atataja mifano inayohitajika, Kwa hiyo Laamiyat-ul Af A'ali, yani fili zenye kuishiliwa na lamu, ndio kasida yake mwenyewe alivyoishiliza, fili zinazoishilizwa na lamu. Umeelewa? Wa ilahi mastabhama, na kuweka wazi lililofitamana. Wa ilahi mastabhama, na kuweka wazi lililofitamana. Wa tafsiri algharib, na tafsiri ngeni ngeni. Wa tafsiri algharib, na tafsiri ngeni ngeni. Allahu subhanahu wa ta'ala almuwaffiqu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Almuwafiku ndiye mwenye kuwafikisha Mwenyezi Mungu, na inshallah na sisi atuwafikishe kutenda kheri na kushikamana na twaa na kuacha maasi. Wallahu subhanahu wa ta'ala almuwafiku, na Mwenyezi Mungu subhanahu kutakatana maini kwake wa ta'ala na ala kwa ametukuka, almuwafiku ndiye mwenye kuwafikisha. Qal, amesema, anaanza hiyo kasida, Alhamdulillahi la abghi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala thumma as-salatu ala ghairi al-wara wa ala sadatina alihi wa sahbihi al-fudala wa ba'du falfi'lu man yuhkim tasarrufahu yahuz min al-lughati al-abwaba was-subula fahaka nadhman muhitan bil muhimmi wakad yahawi tafasila man yastahdhiru al-jumala. Tuelewana, hiyo ndio sauti yake inaoimbwa beti hizi. Alhamdulillahi, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. Alhamdulillahi, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. La abghi bihi badala, sitaki kwa Mwenyezi Mungu huyo badali. Kwa kumpata Mwenyezi Mungu mimi sitaki badali yake. Hamdan, sifa njema ambazo au kumshukuru ambako au kumsifu ambako, yuballighu, kunafikiliza, min ridwanihi, kutokana na radhi zake, al-amala, kupata matumaiwa. Alhamdulillahi, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu. La abghi bihi badala, sitaki kwa yeye Mwenyezi Mungu badali. Hamdan, kumsifu ambako, kumshukuru ambako, yuballighu, kunafikiliza, min ridwanihi, kutokana na radhi zake yeye Mungu akisha kuridhia, kunafikiliza nini? Al-amala, kuyapata matumaiwa. Thumma salatu ala khairil wara, kisha rehma ziwashukie zimshukie mbora ya watu. Thumma salatu, kisha rehma, ala khairil wara, zimshukie mbora ya watu. Wa ala sadatina, na juu ya mabwana zetu, alihi, ali zake mtume, waswabihi lfudala, na swaba zake walio bora. Thumma salatu, kisha rehma, ala khairil wara, zimshukie mbora ya watu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sadatina, pia ziwafikie mabwana zetu, alihi, ali zake yeye mtume, waswabihi, na swaba zake, alfudala, walio bora. Wa badu, na baada alikwisha tangulia, falfilu, basi fili, man yukim tasarrufahu, yule ambaye anaihukumilia kuswarifika kwake hiyo fili. Falfilu, basi fili, man yukim tasarrufahu, yule ambaye anaihukumilia kuswarifika kwake, yahuzu min lugha, anakusanya katika lugha, kutoka kwenye lugha, al-abwab, atakusanya milango mingi, wasubula, na njia nyingi. Wa baada kushatangulia, falfilu, basi fili, man yukim tasarrufahu, yoyote ambaye anaihukumilia kuswarifika kwake hiyo fili, yahuzi, atakusanya mina lugha, kutoka kwenye lugha ya Kiarabu, atakusanya al-abwaba, milango, wasubula, na njia nyingi. Sawa. Fahaka nadhman, chukua wewe nadhman, utungo, muhitan, utungo wenye kuzunguka, bil muhimi, pamoja na mambo yaliyo muhimu. Fahaka nadhman, chukua wewe utungo, muhitan, wenye kuzunguka, bil muhimi, pamoja na mambo yaliyo muhimu. Wakad yahawi tafasil, na umekusanya pia utungo huo pambanuzi nyingi. Man yastahdhiru aljumala, yule ambaye atahudhurisha kwa jumla, atauhudhurisha kwa jumla. Wakad yahawi tafasil, na utungo huo pia umekusanya pambanuzi nyingi. Man, kwa yule ambaye yastahdhiru aljumala, atauhudhurisha kwa jumla. Babu abniyati lfili lmujarradi wa taswarifihi, huu ni mlango wa majengo ya fiili mujarrad wa taswarifihi, na kuswarifika kwake. Fiili mujarrad, fiili mujarrad ni ile ambayo imetakashwa na harfu za ziada, wala haina tadhif wala si mahamuzi. Tuelewana? Bifala alfilu dhu tajridi au faula, ni kwa wizani wa fala la fili dhu tajridi iliyo mujarradi, au faula, au ni wizani wa faula. Bifala la yani daharaja, meelewa? Alfilu filu dhu tajridi filu mujarradi au faula, au inakuja kwa wizani wa faula. Tuelewa? Ati inakuja bifala la alfilu kwa wizani wa fala la fili dhu tajridi ambao ni mujarradi, au faula, au kwa wizani wa faula. Yati inakuja pia wa makusuru aini, pia inakuja kwa kasiri ya aini faila, au ala fala, au juu wizani wa fala kwa fataha ya aini. Kwa ni faula, faila na faala na faalala. Tumeelewana? Lakini zile kule kwenye tumesoma thulathi mujarrad kwenye nini matlu binai wala asasi, eh? Sawa. Sharh alfi'lu almujarrad, fi'li mujarrad min azawaidi, fi'li iliyotakashwa na harfu za ziada. Alfi'lu almujarrad, fi'li iliyotakashwa na herufi za ziada. Asema almujarrad yenye kutakashwa min azawaidi na herufi za ziada, ala darbaini, fi'li yenye kutakashwa na herufi ya ziada iko namna mbili, ni thulathi wa rubai, ni thulathi na rubai. Sawa. Wama laisa mufarra'an bibinaihi lilmaf'uli au al-amri li thulathi minhu thalathatu abniya. Wama laisa mufarra'a, na ile ambayo haikuwa nenye kutanzuka, haina matawi, bibinaihi, kwa kuwakiwa kwake, lilmaf'uli, kuwakiwa mafuli, au ila amri, au fil amri kama vile taal, meelewa? Li thulathi minhu, inayotokana fi li thulathi kwa mlango huo ni thalathatu abnia, ni majengo mangapi nayo? Matatu. Faala bifatihi alawwal, faala dharaba hiyo, wathani mithlu dharaba wa dhahaba. Sawa. Faala bifatihi alawwal, hiyo faala kwa fataha ya kwanza, umeelewa? Ndio hiyo dharaba. Wathani na ya pili ni dhahaba, tuelewana? Lakini wa faila bifatihi alawwal wa kasri thani, na faila kwa fataha ya kwanza na kasiri ya pili, maanaelewa? Lakini harufu ya kwanza faul kilma ina fataha, harufu ya pili ambayo ni ainul kilma ina nini? Ina kasiri. Alima. Kula aliposema bifatihi alawwal wa thani, faul kilma ina fataha na ainul kilma ina nini? Ina fataha. Dharaba na dhahaba. Sawa. Hii ya pili bifatihi alawwali wa kasri thani, kwa fataha ya kwanza na kasiri ya pili, manake faul kilma ina fataha, ainul kilma ina nini? Ina kasiri. Ni alima wa salima, amejua amesalimika. Wizani mwingine ni faula bifatihi alawwali wa dhami thani, kwa fataha ya mwanzo na dhuma ya pili. Faula, faula, faul kilma ina fataha, ainul kilma ina nini? Ina dhuma. Na hau dharufa wa sharufa, dharufa wa sharufa. Walirubai minhu, ina rubai katika hiyo mujarradi, waznu wahid ambao ni fa'lala. Walirubai ina fiili rubai minhu katika mlango huo, waznu wahidun, wizani mmoja ambao ni fa'lala bifatihi alawwal, fa'lala bifatihi alawwal. Wa thalithi, na fataha ya tatu, fataha ya harufu ya kwanza na fataha ya herufi ya tatu, fa'lala, mwanaelewa? Lakini bifatihi alawwal wa thalithi, kwa fataha ya faul kilma na fataha ya ile harufu ya tatu ambayo ni lamu, fa'ala, mwanaelewa? Lakini nahau daharaja wa sabraja, ameficha. Daharaja amebingirisha au amebingiria, wa sabraja ameficha. Twende tusimame, tuachapa. Haya, inshallah Mwenyezi Mungu azifungue fahamu zetu, atujalie ilmu yenye manufaa duniani na akhera, atujalie afya. Naombeni Mungu nipate uzima jamani, sijachoka kuumwa isipokuwa naumia. Mwenyezi Mungu anihafifishie inshallah kwa uwezo wake na rehema yake, baraka ya Mtume inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin.